Sasa wakati na test ile pikipiki naingia hivi barabarani, kuna kama hewa fulani hivi iliingia masikioni. Sasa ilivyoingia sikujua kitu chochote tena kinachoendelea. Sasa lengo nafikiri ilikuwa ni zile gari zinazotoka hostel zije zinipitie, lakini naona zilikuwa mbali, nikaweza kunyosha nikaenda. Lakini sasa wakati najiuliza ni kitu gani kilichotokea, nikawa najikuta naenda tu na pikipiki, nikafika mpaka Riverside. Kila nakofika kwenye junction ya barabara, yani kwenye zile sijui tuseme nini, migawanyiko ya barabara, hichi kitu kinatokea,
Ule mlio.
yani kinatokea kichwani, yaani nakuwa kama mchanganyiko fulani hivi, hakuna kitu anachoelewa, kinarudi. Nikafika pale mwishoni wa barabara, mwishoni wa daraja Ubungo pale, ndo nikageuzia, ile nageuza tu kikatokea tena. Sasa huku najiuliza ni kitu gani, kuna rudi nini? Ndio maana kuna gari ikavuka haraka pale Riverside na kwenda pale Sheli. Waliniambia ni gari ya serikali, hata rangi yenyewe sijui. Kile kitu kikatokea tena, basi nikapewa tu mwelekezo sehemu ya kugonga gonga pale, basi mwili ukapoteza kila kitu hapo hapo, kwa sababu nilivyokaa hivi basi nikakakamaa hivyo hivyo, kila kitu hivyo hivyo, yaani mimi mpaka naanguka sijui chochote. Gari lilikuwa linavuka, alikuwa kwenye mwendo.
Inaingia sheli.
Unajua pale nani pale
Kuna hii sheli iliyofunguliwa.
Kuna sheli mpya ile ile kushoto.
kuna sheli ile mpya ile. Sasa pale yule dereva kitu alichokifanya alikuja akaibia kuingia kama narudi hivi Ubungo, alafu akavuka ile speed. Gari zilikuwa ziko nyuma, pikipiki si unajua ndio zinatangulia mbele.
Eh, ndio.
Kwa hiyo alivyovuka ile speed na kuna pikipiki nyingine ilikuwa huku service road. Kwa hiyo akamgonga yule wa service road, akasimama, hii matako yake akaacha huko barabarani. Ndio na mimi sasa nakuja nikapewa mwelekezo tugonga hapa. Na wakati huo mwili wangu kwa kakamali kwa umeshika breki, yani hata sielewi. Ndio macho yakatoboka, hata kitu kilichotobokea macho hapa sijui yani. Haya mambo alikuwa hospitali ndio alikuwa anaangalia kitu gani kilichoumia. Kwa sababu pale nilivyoanguka nilipoteza fahamu. Kwa hiyo sikuelewa kinachoendelea. Sana sana waliokuja kunisaidia wameniibia tu basi. Sababu pale kote mimi najulikana, na wakati naanza kuchukua hiyo nani ya kupoteza fahamu, wengine nilikuwa nawasikia wasema huyu God, huyu God, huyu God, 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 lakini baada ya mtu kuonyesha msaada akachukua simu, akachukua hela na sawa.
Eh, ni kweli kabisa.
Pande hiyo huku wote waliparalyze wa kushoto.
Upande wa kushoto.
Ndio maana unaona hata nilipokuwa nawapa mkono ulikuwa uko hivi, siwezi kuonyosha moja kwa moja. Na huku mkono wa kulia ulivunjika mara mbili, hapa na hapa. Kwa hiyo huu mkono ndo ambao unanisumbua sana, kwa sababu huko nasema kadri siku zinavyoenda nikifanya fanya mazoezi utakuja kuwa sawa, lakini huu mkono ndo unatakiwa ufanyiwe operation. Kuna mfupa huko umepishana huyu na Majeso, ile x-ray sio iko hapo, ndio inaonyesha hapa na hapa kuna sehemu mfupa umeunga sehemu sio ya kwake.
Mi nipo tu, sina kazi kwa sasa, kwa sababu muda wote nakuwa namwangalia yeye. Ni mtu ambaye unatakiwa umlishe, umuogeshe, akitaka kuvaa umvalishe, akitaka hata kutoka kitandani kuja hapa alipokaa ni umshike mkono. Kwa hiyo muda wote anatakiwa awe katika uangalizi. Mi kwa kweli sijabahatika kufunga naye ndoa. Mi kwa kweli kulingana na matatizo, kwa sababu najua kabisa haya ni matatizo yanaweza kumpata mtu yeyote. Leo kwake, kesho kwangu. Niliamua kuyabeba na kuvumilia katika hali yoyote alionayo. Kwa sababu hapa mnavyomuona alivyo hivi, sivyo alivyokuwa. Alikuwa ni mtu wa kunyanyua na kumlaza. Mpaka sasa hivi nimejitahidi, sasa hivi angalau hata kumtembeza, kumshika mkono, anaweza. Kwa hiyo nimeona hamna haja ya kuweza kumkimbia. Yaani iko ndani ya moyo wangu kwa sababu ningeweza kumkimbia kipindi kile kile ana hali mbaya. Lakini kama nimeweza kuvumilia mpaka leo ana nguvu kidogo, anaweza kuamka hata akakaa, sioni sababu ya kumwacha. Kwa kweli kwa upande wa ndugu zangu hawapo jirani, wote wako mkoani. Kwa hiyo yani tunawasiliana tu labda kwa simu, wanajulia hali. Na mama ameondoka wiki iliyoisha, alikuja kumjulia hali. Kwa upande wa ndugu zake sio wote, ni baadhi tunashirikiana nao, lakini wengine kwa kweli mimi nawashauri wasikimbie. Hii hali ikimtokea mtu sio kwamba aliipenda itokee.
Ila inatokea tu, na kama imetokea basi inabidi kuivumilia. Kwa sababu unaweza ukakimbia afu kesho ikakukuta wewe, nao ndugu wengine watakukimbia. Kwa hiyo inabidi kuvumiliana.
Kuwa na mwanamke ambaye ni roho kama hii. Kwa sababu nafikiri katika wanawake 100 anaweza kawa mmoja au wawili. Kwa hali niliyotoka nayo mimi, watoto walikuwa nabeba mgongoni alafu mimi ananikokota. Hatua 10 15 napoteza fahamu, ananipepea, nazinduka, tunatembea. Tunakwenda tukilitafuta kanisa kwa ajili ya maombi. Yaani acha nikikumbuka najisikia vibaya sana.